Wawezaje nifata kwa baa? Wawezaje nifanyia fujo niko na rafiki yangu? Nini mbaya na wewe? Mimi nimefanya nini kwako? Hadi wafika waanza nifokea, waanza nidhalilisha kwa watu. Nini mbaya nimefanya kwako? Jessica, wai wataka tukosane? Wai wataka tuvunjane heshima? Hiki ndio ulikitarajia, si ndivyo? Wataka kunifunza niwe na kuadhibu? Sijawahi kukuadhibu hata siku moja, wala sijawahi fikiria jambo kama hilo. Lakini uko na mdomo mbaya sana. Umefika hapa waanza rusha maneno. Nini mbaya lakini? Wataka nini kutoka kwangu?
Yaani mme wangu unanipiga, unanipiga kisa mimi kuongea tu ukweli, kisa hiyo malaya Ana. Kweli unaweza ukampiga kweli mke wako kisa Ana, kisa ex tu wa zamani? Mume wangu, sasa umevuka mipaka, umevuka mipaka. Nasikia umemnunulia vitu vya gharama vya ndani ambavyo hata mimi huja hata kufikiria kuninunulia. Kodi ya nyumba tu umemlipia miaka 2, umemnunulia nguo, cheni za dhahabu, heleni za almasi, yaani umemfanyia vitu vizuri sana Ana. Ye kama nani wakati mimi nipo? Halafu mimi kuongea ukweli unaamua kunipiga ili kuninyamazisha mdomo. Mume wangu, mimi siwezi kunyamaza. Kwa nini umfanyie hivyo malaya tu wakati mke wako yupo? Kweli mume wangu ni wa kufanya vitu kama hivyo jamani? Halafu nafika tu unanipiga kweli.
Nimemnunulia nguo? Nimempea chakula? Mbona mapya haya? Hivi uko na akili timamu kweli?
Mwisho wa ubaya ni aibu. Ulitegemea kwamba watakwama, sasa umekwama wewe. Na nilichokisikia, pole yako ya bila msaada. Mbona unalo mwaka huu? Maskini, binti mdogo kama wewe, ilikuwa inatakiwa na maisha yako, uwaze future yako ya baadaye itakuwaje, lakini unaanza kuwaza maisha ya watu uwavurugie ili upate nini sasa na huyo mamako? Ona sasa, umeingia kwenye 18 za mganga, kakufanyia, umempa uroda bure kabisa. Hayo unajuaje kama ni mzima kiafya? Je, kama kakupa virusi vya ukimwi? Na je, kama kakupa zawadi ya mtoto, una mimba? Jamani Rozi, unasikitisha sana. Mtoto mdogo una roho mbaya kuzidi hata umri wako. Unamfuata mamako. Sio kila kitu lazima umfuate mzazi wako, unaangalia na kitu anachokushauri. Ona sasa ulichofanyiwa. Mwisho wa siku vijana wote wamejua umebakwa. Bado maskari walioambiwa wanatangaza, Rozi kabakwa, Rozi kabakwa. Roho mbaya imekupeleka pabaya. Ona aibu wewe.
Kwa hili kipenzi, mimi naenda kazini. Tutaonana Mungu akipenda. Natumai ni mzima wa afya. Na nategemea pia nitarudi nikikukuta ukiwa mzima wa afya. Lakini na furaha zaidi kwa sababu nimekuacha ukiwa na tabasamu, nimekuacha ukiwa na amani na upendo juu yangu. Mke wangu, nakupenda sana. Na naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa na upendo huu huu. Nimefurahi sana na leo ni siku ya kwanza ambayo umeniandaa na kunibusu na kunikumbatia kwa ajili ya kuniaga kwenda kazini. Natumaini kazi yangu itakuwa vizuri. Nitafanya kazi kwa weledi mpana sana kwa sababu nishapata baraka zako. Esther wangu, nakupenda, nakupenda sana.
Amina mme wangu. Nakuomba uende salama urudi salama kipenzi changu. Mungu akipenda tutaonana. Nitakuwa nimekusubiria nyumbani. Na mimi likizo itakapoisha, tutakuwa tunaongozana wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mume wangu, Mwenyezi Mungu akulinde na husda za watu wabaya, uchafu wote unaokuzunguka. Kupitia dua zangu, dua za mke wako, hawatafanikiwa. Hauwezi ukapata na kitu chochote kile kibaya mme wangu. Kwani nakuombea sana kipenzi changu. Mume wangu, nakupenda sana. Naomba malaika wakutangulie huko kazini. Ufanye kazi vizuri. Kipenzi, we nenda. Nenda mme wangu.
Nakupenda pia Esther wangu. Nakupenda sana kuliko unavyofikiria.
Na mimi ombi langu kubwa na nafurahi kuona kwamba siku moja likizo yako inakamilika, tutakuwa tunaenda pamoja kazini. Itakuwa ni furaha iliyoje, mke na mume tunaongozana, tunaenda ofisi moja. Ah, jamani, natamani hiyo siku ifike. Nakupenda sana mke wangu, wewe ndio furaha yangu na kila kitu kwangu. I love you so much.
I love you too. Nikuletee kinywaji gani? Ungependa maji, juisi au soda?
Juisi ya kusaga. Juisi ya kusaga naipenda sana kwa sababu inakuwa haina kemikali. Sasa nadhani uniletee juisi ya ukwaju, lakini kwa imemix na parachichi pia itanipa furaha sana kwa sababu ni juisi nazozipendelea zaidi. Napenda juisi zilizosagwa kwa mkono, maana ni natural. Yes.
Dakika mbili kipenzi, nakuletea sasa hivi juisi yako ulioniagiza. Jikae ujitulize kabisa, jisikie upo nyumbani, upo kwako, upo kwa mtu mpendaye.
Sawa kipenzi, kama upendavyo. Nipo kwa ajili yako pia. Nakusubiri. Da, nishindwe mimi tu. Mtoto ameshanielewa kila kitu. Angalia nadekezwa. Mara nikumbatie, mara nipapase mashavu. Kwa sasa ananifuatia juisi ya baridi kwa raha zangu, nijinywe tu. Basi ndo hivyo tena, kashaniandalia maji ya kuoga. Wakati wanasema kwamba anaandaa vitu jikoni huko. Yote haya ni kwa ajili yangu tu, hakuna mwingine isipokuwa mimi tu. Jamani, sijui nilikuwa wapi miaka yote hiyo. Natamani tungefahamiana mapema, ila sio mbaya, hakuna kilichoharibika. Nipe mapenzi Ana. Ulizaliwa kwa ajili yangu, upo kwa ajili yangu, na mimi nipo kwa ajili yako pia. Nakupenda sana Ana, na naahidi nitakufa kwa ajili yako. Nitakuthamini mpaka tone la damu yangu litadondoka kwako. Nakupenda sana kipenzi jamani, najisikia raha mwili mzima.
We Ana, huyo mwanaume aliyemo humo ndani amekaa ni nani? Ni nani huyo mwanaume? Na ni sura ngeni kabisa. Sijawahi kumuona kabisa huyo. Ni nani huyo aliyekaa humo ndani? Shangazi, hebu jitulize shangazi yangu. Wewe unaiona hiyo ni sura ngeni? Sio sura ngeni hiyo shangazi. Sema pesa ngeni. Hizo ni pesa ngeni shangazi. Pesa ngeni unamaanisha nini? Mimi sinaona ni mtu kabisa. Inakuwaje awe pesa tena? Ndiyo, ni pesa ngeni. Ni ingizo jipya hilo shangazi. Kazi changa changa we, visalafu vyake vimekamilika, kavileta kwangu kama nilivyotaka mimi. Shangazi, hiyo ni pesa unaiona hapo imekaa. Ni pesa hiyo shangazi. Wewe assume tu kama huoni, kumbe unaona, fanya tu kama huoni. Unamwona mwanaume kashakufa kaoza kwangu, yupo tayari kufanya chochote ninachokitaka. Kwa hiyo huyo, unajua kwanza shangazi, hii wiki ni ya neema tu. Kwanza nimelipiwa kodi na Joe, amekuja sasa mtu wa kugharamikia vitu vya ndani, mavazi, yani vile vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo lazima hapa maisha yatakuwa mazuri. Shangazi yangu, usaa wenyewe unaona unakaba huu, hafu mtu analeta tu, unasema mimi nitaacha kuvitumia?
Jembe, ndio geto lako hili. Mbona liko ovyo ovyo sana, hata halieleweki. Una muda gani hujafanya usafi mjembe?
Jembe we acha tu, sina tamu ya kufanya usafi kabisa. Maana kwanza geto lenyewe linaishi kwa manyanyaso sana. Mara watu walazimishe kuingia nikiwa navaa, mara watu wanigongee nikiwa na usingizi, ili mradi nipate kero tu. Hivi kweli kwa masumbufu yote kama hayo utatamani hata kufanya usafi kwenye chumba chako kweli? Basi tu ndio maana nipo nipo tu. Najali nikiingia nalala, naamka natoka nje basi. Sitaji hata kufanya usafi, sitaji hata kutandika kitanda. Hivi hivi naishi kisela basi. Si unajua wewe mwenyewe sina mwanamke, sina mtoto, sina mchumba wala mpenzi wa kusema kwamba labda ataniona kwamba mimi ni mchafu. Hapana. Naishi kisela tu. Jembe, mimi na changamoto sana hapa.
Laiti ungezijua hizo changamoto nilizo nazo, ungenihurumia ukanitafutia nafasi hata pa kuishi. Tungeweza kuishi pamoja hata huko kwenye nyumba yako mpya.
Pole sana jembe langu. Nakuonea huruma kwa maelezo unayoyasema. Inaonekana kweli unanyanyasika sana hapa. Lakini haya yatapita tu. Kuna kitu nimeshakigundua mimi sehemu. Naamini tutapata pesa. Tutarudi kwenye mifumo yetu. Tutaishi vizuri. Tutakuwa kama zamani. Basi, wewe hayo achana nayo. Hebu fanya harakati basi. Vaa walau shati. Vaa nguo twende basi. Naona umekaa kiajabu ajabu tu. Ndio unakaa kifua wazi kweli. Hebu vaa nguo. Vaa hata shati twende kwanza. Tukabadilishe mawazo huko tukapungwa na upepo wa bahari. Fanya haraka.
Basi umeamua uje ujifanye kama mfanya usafi hapa. Lengo lako hata sio usafi wewe. Lengo lako ni Azam tu. Umeona ukiwa mbali hauwezi ukamuona, huwezi ukaongea na Azam. Kwa umejifanya ni mfanya usafi maarufu. Haya, kwa kuwa nyie mna mtandao, wazazi wenu wako vizuri, labda utafanikisha. Huna lolote. Punguza roho mbaya Tereza, utateseka hadi lini? Wewe unateswa na mapenzi wala sio bure. Mapenzi yatakutesa sana usipoangalia. Kwani hata nikimpata Azam wewe inakuuma nini? Mimi hapa nimekuja kwa malengo yangu binafsi. Nahitaji nishike pesa zangu mwenyewe. Wazazi wangu wana uwezo, naweza nikakaa hata miaka 20 bila kufanya kazi yoyote ile. Nikala, nikalala, navaa vizuri bila mimi kufanya kazi yoyote ile. Lakini sihitaji, nahitaji nifanye kazi yangu mwenyewe, nitumie jasho langu mwenyewe, na hilo ndo lengo la kuja hapa. Na kama Azam atatokea kunielewa, nitaolewa naye, maana hata mimi nahitaji ndoa pia, nahitaji niwe na familia. Sasa Azam akinioa, wewe itakuuma nini? Wewe inakuuma nini? Sasa kama nichagua yeye, we dada wewe. Sawa mama, tutakuona yetu macho.
Dickson, si bahati hiyo jamangu. Diana, mtoto wa kitajiri, mtoto mwenye pesa zake. Mwanangu, I say, hii dili usifumbie macho. Usilale mlango wazi kabisa hii bahati. Du, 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 du. Haswa, wala siwezi kulala mlango wazi. Siwezi kabisa. Unajua nini? Nishamwambia Mshua kila kitu. Nimemwambia Mshua mimi nitaanza kusali kwa spidi zote. Nitaanza kuhudhuria kanisani, maombi yote, maombezi, kila kitu nitakuwepo. Tutasoma vitu vyote, vitabu vyote tutavisoma. Nitasoma agano la kwanza, agano la pili, la tatu mpaka la nne. Nitasoma agano jipya na torati zote nitazisoma hizo. Yaani nitahakikisha saizi mimi na kanisa nihakikishe Diana nampata. Unajua bahati kama hiyo siwezi kuiacha eh? Maana nikiwa na Diana lazima nitakuwa nabadilisha magari, lazima nitakuwa napiga mabling bling, lazima nitafanya mambo yangu kibao tu. Yaani bahati hii mwanangu, sitaki kuifumbia macho kabisa hata kidogo yani. Du, yani ni mbuzi kaja kufia kwa muuza supu. Sizali hilo mwanangu. Noma sana, noma sana yani. Du, mambo na bahati wewe. Basi tu.
Karibu sana Amina, nilikuwa sijai kukutana na wewe, lakini kwa sababu babako aliniambia ana mtoto anaitwa Amina na ulivyojitambulisha ndio nikawa nimekufahamu. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Asante sana mama, nimefurahi mno kukutana na wewe. Mama, mimi mbona nakufahamu toka zamani? Sema tu umeshanisahau. Unajua nyie wakubwa hambadiliki, lakini mimi kwa kuwa nilikuwa mtoto mdogo ndio maana umeweza kunisahau mama, ila nimefurahi sana leo kufika kwako. Na baba aliniambia kuhusu nia yake kwako, ila naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza kukuambia hivyo. Ni kweli kabisa. Unajua mtoto anapokuwa mdogo, sura kadri anavyokuwa huwa inabadilika. Unajua hata sura yako nimekaa hapa nimetafakari na ulivyosema, naona kabisa sura inakuja kama nishai kukuona. Yaani nimeanza kukukumbuka. Haya Amina, niambie, kwa sasa unajishughulisha na nini? Unajishughulisha na biashara gani?
Au bado unasoma? Kwa sasa nafanya kazi shirika la ndege. Nilipata bahati ya kusoma chuo cha urubani. Nikawa nimeajiriwa hapo hapo. Na sijaanza rasmi kurusha ndege, lakini kuna kazi tofauti tofauti ambazo nakuwa nazifanya hapo. Kama kuandaa habari, muhtasari, kukusanya taarifa mbalimbali, kuandaa ratiba ya ndege, yaani na vitu vingi vingi tu vinavyohusiana na ndege. Nashukuru Mungu, kazi naipenda, na ninaendelea vizuri, na wananilipa vizuri. Ni hivyo tu mamangu.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Ila samahani, umelitaja jina langu, lakini samahani, sikukumbuki vizuri. Unaweza ukanikumbusha wewe ni nani? Ni kweli kabisa unikumbuki, ila najua mimi sio mgeni kwako. Niliwahi kuja kwenye ofisi yako kule kwenye kampuni ya uuzaji wa magari miaka ya nyuma kidogo, ila huwezi ukanikumbuka kwa sababu najua nyewe wafanyabiashara mna mambo mengi kidogo, lakini sio mambo mengi tu. Mnakutana na watu wengi, watu wa kila aina, lakini mizunguko ya hapa na pale ni ngumu sana kumweka kwenye kumbukumbu yako mtu ambaye umekutana naye mara moja au mara mbili, tena mteja wa kawaida tu kama mimi. Kifupi mimi naitwa Bwana Kevin. Nimekuja hapa na mazungumzo na wewe, lakini mlengo wa mazungumzo haya ni mke wako Sofia, ila nikaona kwamba wewe ndo baba wa familia, ni muhimu sana nikaonana na wewe kwanza, nikajitambulisha. Kama ukinipa ridhaa yako, basi naweza nikazungumza na mke wako Sofia, lakini sio kwa nia mbaya kaka. Basi tuketi Bwana Kevin, tuketi kwanza tuzungumze machache. Nikishalifahamu lengo lako, basi sintokuwa na budi ya kumwita mke wangu Sofia, lakini siwezi kumwita Sofia bila kujua una shida gani, una mazungumzo yapi. Muhimu tuketi kwanza, unielezee, nikishayafahamu basi nitakuruhusu uongee na mke wangu, lakini siwezi kukuruhusu uongee na mke wangu Sofia bila kujua una shida gani au jambo gani lilokuleta hapa nyumbani. Basi karibu kiti. Kwani lengo lako ni nini hasa? Naona unataka namba ya bosi wangu, unataka namba ya bosi Joe. Sijaelewa lengo lako ni lipi, na sijajua ni kwa wema au kwa ubaya. Na mimi siwezi kukupa namba hivi hivi hadi unielezee 1 2 3. Una shida kadha wa kadha. Ukishanielezea nayo shida yako kama itakuwa ni muhimu, basi nitakupa namba yake, lakini kama itakuwa ni mambo ya ajabu ajabu, siruhusiwi kukupa namba ya bosi wangu hata kidogo. Kumbuka kwamba mimi ni mlinzi, sio mlinzi tu, mimi ni dereva wake. Bado mimi ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo kama nikikupa namba yakatokea madhara, itaonekana mimi nimehusika moja kwa moja. Basi niambie una shida gani au nini kilichokufanya uombe namba ya bosi Joe? Ongea.
Ni kwa nia njema kabisa, wala sina nia mbaya hata kidogo. Na hata kama ukitaka nikuelezee, nitakuelezea. Nilikuwa naomba unisaidie namba tu, namba yake tu nipatie. Na hata kama ukihitaji kiasi chochote kile cha pesa, ili uweze kunipatia tu hiyo namba, nitakupatia. Na shida nao sana hiyo namba. Nikwambie tu ukweli, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu. Ninampenda sana Joe. Ni muda mrefu sasa, nateseka miaka 2. Nahangaika kwa sababu yake. Ninampenda sana. Nahitaji tu nipate namba tu. Yaani nikipata namba siwezi kukuangusha. Na hata kama utaamua kunisaidia, naomba umwambie basi, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu. Mwambie kuna mtu anakupenda sana. Anateseka sana kwa ajili yako. Hali halali hanywi. Kakaangu, siwezi kukuangusha. Lakini ukinipa namba, lakini ukinisaidia namba yake tu, haya yote mimi nitaweza kuyamaliza. Yaani kakangu, mambo yataenda vizuri sana. Ninachohitaji mimi ni namba yake tu basi.
Doris, najua kwamba kuna wakati unaweza usinielewe, lakini acha niseme tu ukweli kwamba nimekuwa nawe kwa kipindi kirefu sana nikikushirikisha mambo kadha wa kadha kumuhusu Juliet. Umenisaidia vingi, umenishauri mengi, Umejitolea muda wako sana sana kuishughulikia vitu vyangu, hasa kumshauri Juliet kuhusu mimi. Nimekaa nikatafakari kweli, nikawaza kwamba wewe ni mwanamke wa aina gani. Nikaangalia nikawaza hizi jitihada unazozifanya kusuluhisha, vipi kama ukiwa unalinda mapenzi yako, vipi ukiwa unasimamia jambo lako. Nikajua kabisa kwamba wewe ni mwanamke shupavu. Nikaona kwamba kwa mateso yote ndio yapata, wewe ndio mwanamke pekee ambaye unaweza ukanifuta machozi. Kwa hiyo Doris, ni kweli nimefanya mambo mengi ya ajabu, lakini naomba basi upokee ofa yangu. Naomba uwe mpenzi wangu, naomba nikuoe Doris.
Dominic, inawezekanaje hili?
Inawezekana tu Doris. Doris, inawezekana. Mbona inawezekana? Kuna kinachoshindikana Doris. Nionee huruma. Hivi Doris, uko tayari kuniona kwamba najitundika kisa mapenzi? Uko tayari kuniona na kunywa sumu kisa mapenzi? Je, uko tayari kuniona na kuwa chizi, naacha kufanya shughuli zangu na kuwa nawaza mapenzi tu Doris? Nimekaa nikatafakari sana, nikaona kwamba wewe ni mwanamke ambaye utanifaa. Haijalishi nimepitia mangapi, haijalishi nimefanya mangapi. Nakuomba Doris, naomba unifute machozi tena. Naomba unipoze maumivu ambayo niliyapata kwingine. Najua niliumizwa na Juliet sana. Najua na mimi kuna mtu nilimuumiza akanilipizia kisasi na akaniumiza pia. Lakini mimi na wewe tukiwa pamoja, najua tutatengeneza kitu ambacho ni kizuri na jamii itakipenda. Naomba please, niko chini ya miguu yako.